Usipuuzie kujiboresha. Umeona ile pesa ambayo unashika mwisho wa mwezi ni 500,000, ni 700,000, ni milioni 10. Ile pesa ile ndiyo ambayo wewe umejiandaa kuishika, ndio ambayo mindset yako imeweza kuona kwamba inaweza ikashika, kwa sababu mindset yako, yani mtazamo ulionao juu yako wewe mwenyewe na mazingira yako, ndiyo ambayo huwa ina shape matendo yako, ina shape ufanyaji wako wa mawasiliano, ina shape muonekano wako, na matokeo yake inavutia fursa kuendana na pale ulipo. Hivyo ikiwa wewe unapata 500,000 sasa hivi, unaposema ninataka nipate milioni 10 kwa mwezi, inamaanisha una kazi ya kufanya. Umeona vile ambavyo nyoka huwa anajivua magamba, eh? Ndio hivyo hivyo na wewe unapotaka kwenda kwenye hatua mpya, lazima ubadilishe mindset yako, ubadilishe matendo yako, ubadilishe muonekano wako na ufanyaji wako wa mawasiliano. La sivyo, anaweza akatokea mtu huko akasema ngoja nikufanyie mpango upate bilioni 1. My friend, kama mindset yako ni ya kushika 500,000, wewe ndio utakuwa sababu ya lile dili lote kubumuruka na hao watu wenyewe watakukimbia. Lazima ubadilishe mindset yako, ubadilishe muonekano wako, kwa sababu mindset yako ndio inayokupelekea sasa ubadilishe matendo, ubadilishe muonekano, ubadilishe ufanyaji wa mawasiliano ili uweze kuvutia hizo fursa unazo.